Amani ya Mungu iwe pamoja nawe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati kama huu. Matumani yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya na unaendelea kutufuata vema kupitia runinga yako na simu yako, ukiwa wewe ni muheri wa afya. Kwa mara nyingine tena tunakutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mtazamaji na msikilizaji, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwenye siku hii ya leo, basi ni vizuri kuweza kusubscribe ili kuendelea kupata mambo tofauti ambayo yanaendelea kujiri kote duniani na hasa huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tuliko, ambako takriban 70% ya raia wa kote ulimwenguni wanaendelea kutilia macho kutokana na hali ya usalama mdogo ambao unaendelea kutanda katika maeneo haya kati ya vikosi vya M23 dhidi ya Wazalendo wanaungana na jeshi la taifa. Na ni vizuri pia kiisha kufuata habari zetu na wewe kusambazia wengine, ili na wao pia waweze kufaidika kwa kile kitu ambacho umeweza kufaidi nacho. Pia itakuwa ni vizuri zaidi kucomment ili tuweze kufahamu na tufuata namna gani hapo uliko na unapatikana eneo gani. Mtazamaji na msikilizaji, tunakukaribisha kwa siku ya leo kuweza kukujuza yale ambayo yameweza kujiri katika maeneo haya ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata dunia nzima. Katika siku ya leo tumekuandalia habari tofauti, mpendwa mtazamaji, ila kabla wenda moja kwa moja tujaingia kwenye habari za mapambano, basi wacha tuanze na habari hizi za katika muji wa Baraka ambako uongozi wa baraza la vijana mjini Baraka umeomba kwa uongozi wa muji wa Baraka pamoja na vitengo vya usalama kuingilia kati kwa vitendo vya raia kunyang'anywa simu, pesa na vitu vingine vya samani kwenye muda wa kuanza saa 1 usiku hadi saa 3 na watu wenye kumiliki silaha na ambao bado kujulikana. Vitendo vya watu kunyang'anywa mali zao vinaonekana kushamiri kwa wingi kwa sasa hivi ndani ya muji wa Baraka na watu wenye kuvalia sare za kijeshi huku wakiwa wanashikilia silaha kinyume cha taratibu. Kwa mujibu wa uongozi wa baraza la vijana mjini Baraka, De Gaulle Malembe Wekubo, mwenyekiti wa muundo huo, amesema kwamba ni mara nyingi wamekwisha kupata malalamiko kutoka kwa raia, hasa vijana ndio ambao wanaonekana kuwa wahanga zaidi wa vitendo hivyo vya wao kunyang'anywa mali zao, hasa pesa, simu na vitu vingine vya samani. De Gaulle Malembe Wekubo ameomba kwa vitengo vya usalama kuingilia kati swala hilo ili raia kuonekana kuwa na amani na usalama kwa kuto kuendelea kunyang'anya vitu vyao kinyume cha taratibu. Upande mwingine, De Gaulle Malembe Wekubo amewataka raia hasa vijana kuwa naangalia muda wa kurudi manyumbani kwa sasa hivi. Vyombo vya usalama kwa wakati huu ambao bado wanaendelea kufuatilia swala hilo kwa kuweza kupata suluhisho. De Gaulle Malembe Wekubo anaeleza afuatayo.
Ni jambo la kushangaza pasko niko napata maraporo kila siku ya bajene wako kwa victime ya kunyang'anywa matelefone, ma power bank na vitu vingine vya valeur vyenye vikutania bako navyo mikono. En fait, mode ya operation iko nakuwa unakutana na vijana batatu wala waine hata munane, kuona wazee ni bapatrouilleur, wanabachia njia bapite ya pro, nakuta sasa ushakuwa katikati yao, bana kuzunguruka, bana kunyang'anya kunyang'anya, bako wazoea kuvalia makoti usiku ipi unakuta batatu wala waine njo kwa na silaha, wengine hapana silaha. Na nishawahi kuongea na viongozi wa sécurité, notamment Wazalendo, nishaongea na FARDC, mpaka pale situation yapatikana parce que kila siku watu wananyanyasiwa. Ningeomba vijana kwa muda huu, tuko muda wenye insécurité iko mingi na sécurité saa iko faible, batu ba éviter kwa narudia kwa manyumba nyuma, anatanda solution yaonekana e mais aussi ku éviter kurudia kunyumba la mugulu wakati yenyewe unaona saa zishaenda na huko mquartier yenyewe kore kile, parce que akuya kwa mtu mwenye kwa kumoto mwenye asha kwa victime wa hizo ma extorsion mais néanmoins ba vitu mingi ni venye wako nakuwa wa mugulu njo ningili négocier wala ku exhorter ba jeune Akuwa anaangalia kurudia mbele kunyumba, na sasa unakujikuta ushakuwa nyuma, unaangalia koma kulipa moto pour que usikue victime wa ma acte ya barbarie. Anatanda tupiganishe pour que solution ionekane na sécurité irudie saa gisi ilikuwa zamani.
Tuangazie habari zetu hizi na habari zingine za huko Tembia Ngoma ambako mapambano makali yamejiri mara tena siku ya Jumapili ya tarehe 21 Julai 2025 kati ya vikosi vya wazalendo vya kundi la FABB inaongozwa naye Kamanda Ngoma Nzito na kundi lile la wazalendo la CPLC yake Mbavu Moja dhidi ya waasi wa Twirwaneho Red Tabara wanaojiunga na M23. Tembia Ngoma ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi.
Ikayemeyo.
Kwa mujibu wa msemaji wa kundi la Biloze Bishambuke, amesema ya kwamba mapambano hayo yameanza kuripotiwa muda wa asubuhi katika maeneo hayo pale ambako vikosi vya M23 vilitaka kujaribu kuja kuvamia eneo hilo, lakini kutokana na vile ambavyo wazalendo wameendelea kujipanga katika maeneo hayo, wamewasukuma mbali zaidi na kijiji hicho. Baadhi ya raia wameweza kuanza kurejea katika maeneo yao ya kila siku kwa vile ambavyo wazalendo wamekwenda kudhibiti muhasi huyo wa M23 ambaye alitaka kuja kujaribu katika maeneo hayo. Msemaji huyo wa kundi la Biloze Bishambuke anaeleza mengi kutokana na yale ambayo yamejiri kwa mapambano hayo.
Ndiyo bwana mtangazaji, ni kwamba mapambano makali yanaripotiwa kwenye kijiji cha Timbia Ngoma ndani ya usultani wa Basimukuma Sud, tarafa la Fizi, sekta ya Mtambala, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Ni kwamba mapambano hayo ni kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Ni kwenye mida ya saa 7 ndipo waasi wa M23 walianzisha shambulizi dhidi ya ngome ya wazalendo na mapambano iliweza kuanzishwa, masasi ikarushwa kwa wingi kwa pande zote, huku moja akivizia mwenziwe. Wazalendo walifaulu kuweza kuwarudisha nyuma waasi wa M23 ambao walikuwa wanatamani kuelekea kwenye vijiji vya kando kando ya Timbia Ngoma ili kulenga raia wanaokaa kwenye maeneo hayo ili kwamba waweze kuwaangamiza kupitia mauaji kama wanavyozania. Bwana mtangazaji, kwa sasa vita vinaendelea na tusubiri tuweze kuwapa matokeo mtayapata hapo zaidi, lakini lengo letu ni kwamba sisi wazalendo tuna nia ya kulinda usalama wa raia na mali yake.
Tuangazie habari zetu sambamba na habari hizo za mapambano huko Runingu, ni kwenye milima inayoinukia tarafa la Uvira ambako siku ya Jumapili ya tarehe 20 Julai 2025 mapambano makali yameripotiwa mara tena katika maeneo hayo na kupelekea raia wengi kuyahama makao yao. Ndivyo zimethibitisha hivyo duru zetu za habari. Asubuhi mapema ya siku ya Ijumaa pili ya tarehe 20 Julai 2025 ndiko ambako mapambano hayo yameanza kuripotiwa katika maeneo hayo. Mmoja kati ya raia tuliyezungumza naye anaonesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Wapi ewa na vikosi sunaweka babali wa masa basha mwanga milima yote pia wale ba force juu wapende kwa barabara tena wapende washuke wa milima juu ile maanani ya Barundi. Barundi kwa sababu kwa mwapi kwenda kwabo juu Burundi kwa naogopa juu ule nani Godefroid Niyombare ule rebelle général mwalikimbiaga wakati ya pita. Sasa huyu Ndayishimiye iko naogopa yaka njoo ile kipe iko atarudia Burundi, njoo nafasi system ya kuanzia vita mu milima Bamalizane mumilima njo washuke mingine, njo vile Runingu biko natingizana hapo Runingu na milima kwetu kule Makageregere, biko nagusana kabisa yule ya Masango. Tuko msante mkimya, lakini vitu haviendi. Mamuvuma kabisa inashuka sana, makrizi moya hatari, watu watakulana ndugu yangu.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndiko ambako tumetamatisha habari zetu kwa siku ya leo, bali hatutokosa kukusamini wewe na kukushukuru kwa kutufuata mwanzo hadi tamati wa habari hizi. Tunakusii mara tena usikosi kulike na kucomment ili tuweze kufahamu namna gani umetupokea hapo ulipo kwa wakati huu. Tunakusii mara tena usikosi kushare kwa wengine ili na wao waweze kufaidika na habari zetu. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma na samini sana, na tunakutakia kila la heri. Tunasema kwaherini.